Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya nyuma kusikia favorite part yangu katika hii verse ya pili.
Mwana HAS_BILLION, tunapoipata nafasi ya kutaja wimbo wowote ule wa Mbosso, basi picha ya kwanza kabisa kunisogeza kwenye nyimbo za Mbosso ni picha ya nyimbo za mapenzi, picha ya Sharukani Sharukani hivi, na of course pia ndo sababu ya yeye kuweza kujiita Mbosso Khan.
Mhm.
Kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuweza ufahamu maana halisi ya Mbosso, basi hilo ni moja kati ya sababu ambazo zinamfanya aweze kuwa anaitwa
Oh, so he's a king of love.
ni wanasema is a king of love kwa Tanzania. Kuna mwanamuziki ambaye wewe unamfahamu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za mahusiano sana, za mapenzi, za kubembelezwa, za kuachika, na he's good pia.
No, yuko. Oh, Mario au Mario anaimba za mapenzi.
Ni Mario anaimba za nani eh? Sikusikii kabisa huko, okay.
Okay, mimi nakupata vizuri.
Yeah, okay, sawa. Mario anaimba za mapenzi.
Anaimba za mapenzi. Mhm.
Ya Mario pia yuko vizuri kiukweli. Ni mwanamuziki machachari, mimi nasema mwanamuziki mpya lakini machachari.
Mm. Hatari hatari. Mhm.
Yeah, so ni mwimbaji mzuri, lakini
By the way, Mbosso, he is good.
Mbosso nadhani hata ukimfananisha na Mario bado Mbosso ni mzuri kwenye huo upande.
Oh, he is the best.
Yeah, ni mzuri kwenye huo, especially kwa sababu ni mdada pia sikupingi.
Oh.
Yeah, kwa sababu nasikia pia idadi kubwa ya wanamuziki ambao wanampenda Mbosso ni wadada kuliko wanaume, lakini pia hata Mario, japo kidogo Mario muziki wake umechangamka, mtu yeyote anaweza akasikiliza. Yaani ana tempo za tofauti, ana uimbaji wa tofauti, na ni mwanamuziki mwenye engo ya kipekee pia ya aina nyingine kabisa. Kitu gani ambacho kwa upande wako umekiona Alikiba amekifanya hapo? Ningetamani sana tuweze kusikiliza Alikiba. Kwanza, nini kimempelekea kucheza wimbo?
Yes, kwanza watu wameanza kwa kusema Alikiba, what is happening?
Ndio.
Mbona kama huu wimbo wa Mbosso ameimba kwa hisia kubwa kubwa, yani au ndo wimbo una reflect maisha yake?
Ndio. Ama kwa sababu ni wimbo wa mahusiano.
Ndo nasema au ndo wimbo una reflect maisha yake. Maana namna anavyosema nadeke, nadekezwa.
Inawezekana kwa sababu sio mgeni pia. Anairudia.
Yani si ndo inavyoimbwa, yani inarudiwa. Lakini anaimba unaona kabisa inatoka kwenye moyo.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Anamaanisha anachokifanya.
Anamaanisha anachokinanili.
Na wanakwambia siku zote ukiwa unafanya unachokipenda, unasahau nini watu watakwambia, watakuangalia, unajiachia.
Na anakwambia
Kwa hiyo pia inawezekana.
Alikiba anakwambia cheo changu kikubwa cha mapenzi.
Ameimba na hiyo?
Kwani ndo si ndo wimbo mmoja?
Nilikuwa sijasikia. Watu wamepokeaje hilo jambo?
Watu kiukweli watu.
Mitazamo ya wana HAS_BILLION, na uhakika pia ni wasikilizaji wazuri ambao wamekuwa wakifuatilia.
Yes, nitakusomea comment kadhaa hapa kadhaa kuweza kujua ya kwamba watu wameupenda kwa namna gani, lakini kuna Keti Kwai anakwambia kama unampenda King Kiba gonga like hapa.
Ndio. Manake amefurahishwa na kile ambacho Alikiba amekifanya.
Ehe, dada Godigodi, yeah, dada Godigodi anakwambia sauti ina umeme, mi inanipiga shoti jamani.
Unaachaje kumpenda sasa kwa mfano? Ina umeme.
Jamani Kiba anaimba.
Yaani sauti ina umeme.
Inampiga shoti.
Alikiba nadhani ni mwanamuziki ambaye kinachomtambulisha kuliko vyote ni sauti.
Ana sauti nzuri.
Yeye ana sauti nzuri kwa wanawake.
Na siku akisema, kama siku akisema anaacha muziki, mi nitamwambia akaghani.
Ndio. Akagani.
Ujue kughani ni kuimba.
Okay.
Lakini ni kuimba kwa mfumo fulani hivi, maana neno ghani ni Kiarabu lakini likiwa linamaanisha kuimba.
Ila ni uimbaji wa tofauti. Ndio.
Ehe. Unaona, kwa hiyo nitamshauri.
Yeah.
Yaani nitapenda akifanya hivyo kwa sababu sauti yake inapita mule mule.
Yeah.
Kuna comment moja Bili hapa imenichekesha, imenifurahisha.
Inaenda vizuri. Yeah.
Anakwambia video inayofuata utamwona Kiba anamtunza Crown Uncle Shamte, halafu Dangote ndo anachukua video, sijui kuna nini leo.
Ndio. Bwana ni hatari. Mi nimependa kuona, by the way, nikiachana na hiyo comment, nikija kwenye uhalisia.
Na nusu.
Unajua Alikiba kuimba nyimbo za Mbosso, na Mbosso tunajua kwamba ni mtu wa upande wa pili, kwa sababu kwa sasa hivi Unapomtaja Alikiba unataja upande wa Kings Music.
Yeah.
Ndio.
Oh, yeah.
Na unapokuja kumtaja Mbosso unataja upande wa WCB.
Wa WCB. Yes.
Kwa hiyo hizi ni pande mbili ambazo pia zinakinzana kwa sababu kila upande unahitaji kufanya vizuri na kutake over. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kuimba wimbo wa upande wa pili bila kujali kwamba ameimba wa Mbosso, sababu ukimtaja Mbosso unakuwa unamaanisha hapana WCB.
Umetaja Wasafi, WCB.
Yeah.
Of course WCB, Wasafi Classic baby.
Yeah, unakuwa unamaanisha huko.
Ehe.
Yeah. Sasa nimejaribu kuipata ile picha ya yeye kuweza kufanya hivyo. Unajua tunaweza tukachukulia masihara, lakini uhalisia ni kwamba amefanya kitu kama ingekuwa ni nchi za wenzetu kingetapakaa kwenye mitandao ya kijamii.
Oh, yeah.
Yeah.
Lakini pia Bili, kuna mtu hapa anakwambia haiwezekani. Shale huyu anakwambia haiwezekani, wamemroga king wetu.
Ndiyo. Yaani Alikiba amelazimika kuimba ambacho hawajategemea wao.
Hawajategemea.
Wamemroga, amempiga juju do.
Ehe, lakini mfuasi wa Kiba anakwambia huyo sasa kama nyimbo yake na mwenye nyimbo katamani iwe sauti yake.
Hapana. Yeah.
Umeelewa?
Yaani Alikiba katamani wimbo na wenye wimbo katamani sauti ya Alikiba.
Ehe, yani Mbosso ametamani, yani kwa namna ambavyo ameimba Mbosso anatamani kama hii sauti ya Kiba ndo ingekuwa nini?
Yeah.
Sauti yake.
Sauti yake. Noma, noma, noma.
Kaimba kama anamung'unya, ila hilo voko hatari sana, kamshinda hadi mwenye nyimbo.
Yeah, okay.
We jamaa unajua.
Okay. Ni noma sana, nimeipata hiyo comment.
By the way, yes, by the way, watu ni wanafurahia, unaona eh?
Ndio, ndio.
Lakini pia kaimba vizuri sana. Dunia ishaanza kufikia mwisho, tunasubiri ya Mondi.
Ndio.
Lakini pia kuna Hairat anakwambia hivi, huyu mjinga anaimba sana yani.
Ndio.
Unaona, afu akaendelea, sio ajabu. Mondi mbona kaimba hadithi nyimbo ya Kiba?
Ndio.
Ah, hivi umeelewa hapo?
Yeah, okay. Nimeelewa kwamba pia kuna mtu aliwahi kuimba wimbo wa Alikiba ambao unaenda kwa jina la Hadithi.
Oh yeah.
Yeah, ndo nilichokielewa kwa upande wangu.
Okay, thank you.
Lakini pia Mbosso sikuwahi kumsikia akiwa anaimba nyimbo ya Alikiba kwa upande wangu.
Lakini ukumbuke ya kwamba Mbosso na Abdukiba ni marafiki, ni washikaji.
Ndio. Ni washikaji, tunaita washikaji, yeah.
Na Abdukiba is Ali Kiba.
Ni mdogo wake wa Alikiba.
Yes, ukimzungumzia Abdukiba umemzungumzia Abdukiba. Sijui unaelewa? Do you get my point?
Umetokota hapo. Umetogota.
No, no, no.
Ukimzungumzia Abdukiba unamzungumzia Abdukiba. Ilibidi useme Alikiba.
Ukimzungumzia Abdukiba unamzungumzia Alikiba. Wana HAS_BILLION wanayo hii voice na wanakusikiliza na wanajua I'm right.
Yeah. Ni na uhakika wanaokusikiliza wanaenjoy sana pale unapong'ang'ania uongo huo kweli.
Okay, let them.
By the way, umeeleweka. Najua ulikuwa unamaanisha hivyo, yeah.
Nimeinyaka hiyo.
Yeah.
Okay.
So Mwanazbilioni, niambie kwa upande wako kwanza, Alikiba kuimba huo wimbo wa Mbosso, sauti yake na kila ambacho amekiimba kwako unavipa asilimia ngapi? Usinipe asilimia 0 mpaka 100, nahitaji unipe namba kwenye 1 mpaka 10, unampa asilimia ngapi?
Yeah, anakwambia nakutahadharisha, simu za usiku punguza, unahatarisha.
Leo imebidi nimwache tu aimbe, maana ananifanya nimwache mumjaji wenyewe.
Cha mapenzi kanjaza kasota kanishika pabaya.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipata. Nikusisitize, endelea kutune in live kwa ajili ya kuzipokea zile update ambazo tutakuwa tunazileta kwa ajili yako, lakini pia endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele. We out.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.